Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu katika kipindi cha Manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kipindi hichi tunaangalia mafundisho mbalimbali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanahusiana na dini tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumo katika masiku matukufu kabisa ya mwezi mtukufu wa Rajab, na baada ya hapo tutaingia katika mwezi wa Shaaban katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mgeni mtukufu ambaye kila Muislamu anatamani Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe pumzi, uhai wa kufikia ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, amali zetu zinalipwa maradufu, maiblisi wote wanafungwa minyororo. Ni fursa ya kuchuma, ni fursa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Muislam Mwenyezi Mungu atamchukua kabla ya mwezi wa Ramadhani, basi kusema kweli amepata hasara kubwa, kwa sababu amekosa msimu wa mavuno, nayo ni msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujaalie kutupa pumzi na uhai na afya njema mpaka Ramadhani tuweze kuipata, na tuipate na fadhila zake, tuweze kupata kumlilia Mwenyezi Mungu katika masiku hayo matukufu. Lakini ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika mwezi wa Ramadhani na kupokea mwezi wa Ramadhani, kuna ibada muhimu sana ambazo tunatakiwa tuzifanye kabla ya mwezi wa Ramadhani. Moja katika ibada hizo muhimu ni ibada ya kusafisha nyoyo zetu, kujisafisha na madhambi ambayo tumeyafanya, kwa sababu kama tutaingia katika mwezi wa Ramadhani hatukuleta tauba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaingia katika mwezi wa Ramadhani na mrundo wa milima na mkusanyiko mkubwa na milima nakusudia tutaingia katika mwezi wa Ramadhani, tutaingia katika mwezi wa Ramadhani na milima ya madhambi, milima ya makosa ambayo bado hatujatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunayo fursa katika kipindi hichi cha Rajab kuweza kutumia fursa ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika madhambi ambayo tumeyafanya katika miezi yote iliyopita, ili mioyo yetu iwe safi, madaftari yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe masafi. Hata tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, basi tunaingia tukiwa wasafi, tunapokea ibada zile kwa usafi kabisa, na Allah akiwa yuko radhi na sisi. Kwa hiyo ibada ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu naihimiza katika kipindi cha leo ni ibada ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amesema, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie ewe Muhammad, kuambia waja wangu wale ambao wamefanya israf katika nafsi zao, wamezifanyia fujo nafsi zao, wamefanya makosa na madhambi dhidi ya nafsi zao, waambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jami'an, anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ni muhimu sana kwetu sisi katika wakati na muda huu tulionao hivi sasa. Allah anatuambia, enyi waja wangu, enyi waja wangu wapenzi ambao mmefanya makosa. Mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, hakuna anaweza kusema kwamba hajafanya makosa. Kuanzia tu leo asubuhi mpaka sasa hivi hakuna mtu anaweza kusema hajafanya makosa. Seuze mwaka mzima uliopita, umri wako wote tangu umeanza kuandikiwa, makosa mangapi umeyafanya? Hakuna mwanadamu anaweza kujidai kwamba yeye ni maasum, hafanyi makosa. Wote tunafanya makosa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi wote. Tumefanya israfu katika nafsi zetu, tumefanya makosa mengi tu, tumefanya madhambi mengine makubwa kabisa, lakini anatuambia la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote ambayo tumewafanya. Ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa ya kumlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika visimamo vya usiku, Katika swala zetu za kawaida, kila baada ya swala ya faradh ukaswali na swala ya sunna na ukanyanyua mikono juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta istighfar nyingi, ukakumbuka madhambi na makosa uliyoyafanya, ukaahidi ndani ya nafsi yako kwamba hutoyafanya tena na hutoendelea kuyafanya hayo makosa. Hizo ndio tauba zinazokusudiwa ndugu zangu. Unajirekebisha kuanzia hivi sasa, sio mtu anangojea Ramadhani ndio imeingia, mwezi ndio umeonekana, anakuja kwa shekhe anakuambia, shekhe, sasa sijui nifenyeje, mimi unajua naishi na kimada, sijui tutengane. Subhanallah, yani anaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio anaanza kuulizia vitu kama hivyo. Hiyo baraka ya Ramadhani anaikosa ndugu yangu Muislamu. Lakini maswala ya kutubia na kujirekebisha na kujiweka mguu sawa, kujiweka vizuri ni sasa hivi katika mwezi wa Rajab, na ndivyo walivyokuwa wakifanya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na salafu waliokuwa wakitangulia. Wanaandaa mioyo yao, nafsi zao kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, wanajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali na kuleta istighfar nyingi sana kwa ajili mwezi wa Ramadhani unavyoingia, unawakuta na wao tayari wapo katika hali ya ibada na zile ruhaniyat zimepanda. Kwa hiyo ibada inakuwa ni kubwa zaidi na matendo na mtu anakuwa anasoma Qur'an kwa wingi zaidi, anatoa sadaka kwa wingi zaidi, anakuwa na hamu ya kufanya ile ibada zaidi ili aweze kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, naihusia nafsi yangu na nakuhusia, huu ni mwezi wa kufanya tauba, kusafisha, kumlilia Mwenyezi Mungu ili tuingie tukiwa na hatuna madhambi kabisa na tumesamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, sisi wanadamu ni wafanyaji wa makosa, na ukiwa na tabia ya kutotubia kwa Mwenyezi Mungu, kutokumbuka kwamba yuko Mwenyezi Mungu ambaye sisi wote tunastahili kutubu kwake, unaingia katika kosa kubwa, unaingia katika shirki ambayo inakutoa kabisa katika sifa ya kuwa wewe ni Muislamu unayejitambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman lam yatub, yule ambaye hatotubia, yani anaona hamna umuhimu wa kutubia, wanatubia kitu gani bana? Faulaika humu dhalimun, watu wa aina hiyo ndio wale ambao wanaitwa madhalim, waliozidhulumu nafsi zao, mtu ambaye hatubii. Na tauba, ndugu yangu Muislam, ni ibada muhimu ya kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapotubu unasema kwamba Mungu yupo, mimi nimekosea, mimi ni mwanadamu, mimi ni dhaifu, Mwenyezi Mungu nisamehe. Unamlilia Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ishara kwamba unatambua Allah yupo na hakuna anayesamehe isipokuwa Allah peke yake. Lakini ukasema bwana, achana naye bwana, kama atanisamehe anisamehe tu, kama hivyo hivyo, ina maana wewe hutambui kama Mwenyezi Mungu yupo na unamchukulia Mwenyezi Mungu kiwepesi kabisa, na hiyo kusema kweli inakutoa kabisa katika akida ya Muislam anavyotakiwa awe. Ndugu yangu Muislam, vile vile shetani katika hili swala la tauba anatuingilia kwa sababu anajua kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi mja wake anapotubia kwake, anafurahi sana kwa sababu anajua mja wangu amenitambua na ametambua amefanya makosa na anatambua kwamba hakuna kumsamehe makosa isipokuwa mimi. Kwa hiyo ananiomba tauba. Mwenyezi Mungu anafurahi na anawaambia mpaka malaika wake, mja wangu anatubia kwangu. Kwa hiyo Iblis anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anazuia tauba hii isiwepo, ili wewe usisamehewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwe pamoja naye siku hiyo ya hukumu. Kwa hiyo anakuja anakuambia, unatubia nini bwana? Tena kama wewe ni kijana, anakuambia kijana, una miaka mingapi kwani wewe? 20. Sasa unatubu leo, una guarantee kwamba hutafanya makosa, una guarantee kwamba hutozini, una guarantee hutasikiliza mziki, una guarantee hutafanya hivi. Hebu kwanza kula maisha bwana. Miaka 20, 25 tu ishi. Ukifika miaka 60 sasa, 65 pale umezeeka, pale sasa unatubia kwa Mwenyezi Mungu, unamlilia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Umeshakula starehe yako. Lakini ukianza sasa hivi una miaka 20 shekhe, hali unaona starehe zinazotembea barabarani hizi zote unazikosa shekhe hizi. Sasa utatubia tu, Mwenyezi Mungu anakubali tu tauba. Kwa hiyo anakuingiza laini mpaka anasema kweli bwana, kweli. Unaahirisha, unakuwa uswali, unaendelea na zinaa, ukiambiwa unasema inshallah nitakuja kutubia tu, Mwenyezi Mungu akinijalia. Unakuwa unakaa vile una guarantee na Mwenyezi Mungu. Hii inaitwa taswifu, saufa saufa, nitafanya nitafanya. Haya ni makosa makubwa. Hakuna mtu ana guarantee ya kuishi dakika moja bali sekunde kuanzia sasa hivi. Tumeona sisi ndugu zangu, matetemeko ya ardhi yanatokea Syria, watu wamelala katika majumba yao, wameagana vizuri, wamejitayarisha kabisa, wanakwenda kulala asubuhi ya mke wakaswali alfajiri, wameagana na watoto, wameweka mabegi kwenye nani za shule, wengine wameandaa na breakfast za asubuhi, lakini haikufika asubuhi kwao ndugu zangu, Wameamka wako chini ya kifusi. Hayo ndio wameshakuwa makaburi yao. Waliookolewa wameokolewa, lakini wale ambao hawakupata nafasi hata ya kutamka kitu chochote wamefunikwa. Wewe una guarantee gani kwamba utaendelea kuishi mpaka ufike miaka hiyo? Muda ni huu sasa hivi wa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tudhnibuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana, mnafanya madhambi. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi Mwenyezi Mungu nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi hebu niombeni tu msamaha, niombeni tu kwamba tumekosea, niombeni kwamba mmetubia, aghfir lakum, mimi nitawasamehe. Wayubsitu Allahu yadahu billail, na Mwenyezi Mungu ananyoosha mikono yake usiku, liyatuba musia nahar, ili aweze kutubia aliyofanya makosa mchana. Usiku Mwenyezi Mungu ananyosha mikono yake yote. Wayubsitu yadahu binnahar, na mchana ananyosha mikono yake yote, liyatuba musia al-lail, ili yule aliyofanya makosa usiku atubie. Hatta tatla shamsi min maghribiha, mpaka siku ambayo jua litachomoza kutoka upande wa magharibi, nayo ni siku ya Kiyama. Lakini kila siku iendayo Mwenyezi Mungu ananyosha mikono. Aliyefanya madhambi usiku, mimi niko hapa. Sharti atubu tu, akiri makosa yake, ajute kufanya yale makosa, aahidi kwamba hatorudia kuyafanya yale makosa, na kama kuna haki ya mtu alikuwa ameichukua airudishe haki ile. Basi hakuna anachohitaji zaidi. Ukifanya hivyo yote makosa yako unasamehewa. Tena unaweza yakabadilishwa makosa yako yakawa ni mema badala ya kuwa ni makosa. Aliyofanya makosa usiku, Mwenyezi Mungu mchana ananyosha mikono yake. Aliyofanya makosa mchana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananyosha mikono yake usiku. Ndugu zangu, wala mtu asijiliwaze akasema bana, labda mimi nimeshatubu na madhambi haya mengine madogo madogo tu bwana na nini. La, wewe tubia madhambi yako yote uliyofanya, usiseme madogo madogo. Sasa mimi madhambi yangu mengine madogo madogo, unajua mimi kila nikimwona binti kapita lazima macho yangu yamwangalie kuanzia chini mpaka juu na nini. Haya madhambi madogo. Mwingine anasema unajua mimi bwana nikikaa na marafiki zangu, mwanamke wa Kiislamu anasema inanishinda bwana, lazima tu kusema sema ile kumsema mtu na nini, kusengenya su na nini, yani ipo katika maumbile yangu. Anahisi kama ni madhambi madogo. La, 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 ndugu yangu, yote haya tunatakiwa tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujitahidi, sema kwamba tuwe malaika, tujitahidi kadri ya uwezo wetu, yale ambayo yapo katika uwezo wetu wa kuacha tuyaache, na tuweke nia ya kuyaacha. Tukiyarudia siku zinazokuja tutubu tena. Sasa sisi ni wanadamu, lakini usiseme kwamba hapana haya madogo, hakuna. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyakum wa muhaqqirati dhunub, jiepusheni sana na yale madhambi mnayo ya dharau. Kaqaumi nazalun fi batni wadin, kama vile watu wamekwenda katika jangwa fulani katika safari zao. Fajaa dha biudin wajaa biudin, kila mtu akaleta kuni, mmoja akaleta kuni, mmoja akaleta kuni. Hata andaju khubzatahum, mpaka zile kuni zilizoletwa zikawa zimekosa hivi ni jiko, zikaweza kuoka na kutayarisha mkate wao. Wa inna muhaqqirati dhunub mata yu'khadhu biha sahibuha tuhliku, hakika madhambi haya madogo madogo tunayaona tunayadharau, yakimkamata huyo mtu anayefanya madhambi anamwangamiza. Kumkamata vipi? Yani akimzoea, kwa maana kwamba anayaona madogo anayadharau. Sema sigara tu dhambi dogo, kuangalia tu wasichana mara moja mbili tatu, dhambi ndogo, kumsema tu mtu hivi dhambi dogo, sijui kufanya hivi dhambi dogo. Likisha kucontrol wewe basi linakumaliza, kwa sababu inakuwa ni attitude, inakuwa ni habit yako ambayo huwezi kuiacha, ni mazoea yako. Sasa inakupelekea inakuwa ni madhambi makubwa ya kukuangamiza, kama ambavyo mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wako safarini, wamefika sehemu wanataka kuoka mkate, wanafanya nini? Kila mtu akaokote kuni moja. Mtu akija na kuni moja pekee yake, hii haioki mkate, lakini kaja huyu na kuni, kaja huyu na kuni, kaja huyu na kuni, kaja huyu na kuni, mwisho zimejazana, ukiziwasha pale moto mkubwa umetokea. Ndio haya madhambi madogo yanapojikusanya ndiyo yanakupelekea wewe kuingiza katika moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliyadharau. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani na kupokea mwezi wa Ramadhani, tujaribu kujitathmini madhambi yote. Kwanza wakati tunafanya tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujaribu kutathmini madhambi yote tuliyoyafanya, makubwa kwa madogo, usiyadharau.
Na tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Lakini muhimu zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada wake, kwamba sisi ni binadamu, ni watu madhaifu, tuyakabidhi maisha yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tunapokosea, Mwenyezi Mungu atupe dhamir za kutusuta, za kutuamsha kwamba umekosea, katubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tutaokoka ndugu zangu Waislamu. Lakini kinyume cha hivyo, tutakuwa tumejilimbikizia madhambi mengi. Mwezi wa Ramadhani utaingia, tutakosa kheri zake na fadhila zake, na tutaingia katika watu ambao wana kibri, waliokataa kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wao wanafahamu kwamba wanafanya makosa. Kwa hiyo nahusia nafsi yangu na nakuhusia ewe ndugu yangu unayenifuatilia katika kipindi hichi cha manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba uko umuhimu mkubwa wa kukithirisha kuleta istighfar, kuleta istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta tauba, kuamka usiku katika swala za usiku na kumlilia Mwenyezi Mungu. Kila mtu anajua dhambi anayoifanya, kumlilia Mwenyezi Mungu na kutoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba sintoirudia kuifanya hii dhambi tena, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hidaya na akupe nguvu za kuweza kuwa na msimamo katika kuyaendea mambo ya dini yako tukufu ya Kiislamu. Wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.